Mwigizaji na nyota wa filamu ya Creed Michael B. Jordan mwenye umri wa miaka 36 alipata ajali mbaya usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa mishale kama ya saa 5:30 hivi, ambapo gari yake aina ya Ferrari ya blue aliigongesha vibaya mno, ambapo alienda kuparamia gari ambayo ilikuwa imepakiwa huko mjini Hollywood. Kwa mujibu wa polisi wa mjini Los Angeles, wanasema kwamba inasemekana chanzo cha ajali ile ya Michael Jordan ni kwamba alikuwa akiperuzi kwenye simu yake, yani alikuwa akiendesha gari huku akiwa bize na simu yake. Japokuwa polisi pia wameongeza kwa kusema kwamba haikuonyesha dalili zozote za kwamba Michael Jordan alikuwa ametumia kilevi chochote, so hata vipimo vya utimamu havikufanyika. Ikumbukwe kuwa Michael Jordan gari yake inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 500,000. Ha, pesa nyingi sana, pesa nyingi sana kibongobongo. Ukipiga hesabu ya haraka haraka unapata kama mabilioni ya pesa hivi. Ehe. Sasa Michael Jordan, kuna wasanii kibao, masters kibao wamempa pole, kwa sababu ukiangalia aina ya gari ambayo ameigonga ni ya mkwanja mrefu kidogo, so kama unavyoona imeharibika vibaya hapo, ambapo ameharibu kioo cha mbele, lakini pia tairi hapo kama unavyoona gari hii ina spidi kali, so nafikiri katika ule mshtuko wa kwamba kumbe naendesha gari alafu huku anachezea simu, so nafikiri the speed was very high and he couldn't control it, ndo akajikuta anaparamia gari ambalo lilikuwa limepaki katika mitaa ya Hollywood. Tunampa pole Michael Jordan, lakini pia we believe atapata pesa ya kununua gari nyingine ama kufix. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.